Judges 6:25.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
And it came to pass the same night the Lord said unto him, take your father's young bullock, even the second bullock of the 7 years old,
mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
and throw down the altar of Baal that your father has, and cut down the grove
alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
that is by it.
Mstari unaofuata, kumbuka huyu ni Gideoni.
The second verse. Remember, this is Gideon.
Niliwaonyesha Gideon, Mungu anamtokea anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
I showed you. Gideon, God appeared to him and told him, God is with you, O man of valor.
Yu pamoja nawe, e shujaa.
God is with you, O man of valor.
Alafu Gideon anasema kama Bwana yu pamoja nasi.
And then Gideon says, if God is with us,
Malaika hakukosea kumwambia Bwana yu pamoja nawe.
the angel was not mistaken.
Yeye anasema yu pamoja nasi. Who is wrong
Nani amekosea kati ya yeye au malaika?
between Gideon and the angel?
Kati yake yeye na malaika.
Gideon was wrong.
Gideon alikosea.
Na ndio maana ukiendelea maandiko unakuta malaika naye anapoendelea kuongea naye aongelei kama nanyi, anasema hii kesi ni ya kwako.
The angel told him the case is yours, not for all of them.
Sasa nini kilikuwa kinamzubaisha Ibrahim, kinamzubaisha Gideon? Ni madhabahu iliyoinuliwa.
The altar that was raised is the one that bewildered Gideon.
Hawa ni Waisraeli, wanampenda Mungu, wameingia tayari katika nchi ya ahadi, lakini wamechagua miungu migeni.
These are the Israelites. They love God. They've entered already in the promised land, but they've chosen foreign gods.
Hata baba yake Gideon mwenyewe naye kashanyanyua madhabahu, anaiabudu madhabahu ya miungu katika kiwango ambacho maono yanafichwa.
Even the father of Gideon also raised the altar. He worshipped the altars of the gods
Kila penye madhabahu ya miungu maono hayawezi kuchanua.
to an extent that the visions were hidden. Any place of the altars of gods, then the visions cannot.
Hii madhabahu kazi yake ni nini?
This altar, what is his work?
Gideon, Mungu anamwambia niko pamoja na wewe.
Gideon, God tells him, I am with you.
Lakini Gideon anasema kama Bwana yuko pamoja na sisi.
But Gideon says, if God is with us,
Kwani Gideon, nani amekwambia Bwana amesema yuko na nyie?
who told you God said he's with you?
Hajasema yuko na nyinyi, amesema ni yuko na wewe.
He did not say he's with you, but he said he's with you, not with all of you.
Lakini kwa sababu ya madhabahu iliyokuzunguka,
But because of the altar that surrounds you,
lazima ujione sawa na watu wengine.
you should see yourself just like other people.
Lazima ujijumuishe katikati ya watu waliokuzunguka.
You include yourselves among the people that surround you.
Ujione sawa na kaka yako, sawa na dada yako, lakini saa zingine ujione sawa na Watanzania wengine.
To see yourself just the same as your brother, the same as your sister. Sometimes you see yourself just like other Tanzanians.
Maana Gideon alikuwa anajitazamisha sawa sawa na Watanzania, kama alikuwa ni kwenye nchi yake anajiona sawa na Watanzania.
He saw himself just like Tanzanians.
Sasa nikwambie, kuna madhabahu ukiziangusha unakuwa taifa. You become a nation.
There are other altars that you throw, you become a nation.
Unajua kuna watu wanafikiri
There are people that think
watu kukufahamu ni swala la kujiposti.
people knowing you is for you to post yourself.
Kajaribu utakuja kuniambia.
Try and you'll tell me. Yote asikujue.
It takes God to convince men to believe you and to follow you.
Inamchukua Mungu kuwashauri watu kukuamini na kukufuata wewe.
Na ndio maana watu wengi wanashughulikaga rohoni kabla ya mwilini.
That's why many people deal in the spiritual more than in the physical.
Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanajua kusuka maisha rohoni.
Successful people are the ones that know how to make it in spiritual life.
Watu wanaojua kusuka maisha rohoni.
People who know how to plate life in the spiritual.
Wanajua namna, na haiwezekani kama hakuna madhabahu.
And it is impossible if there is no altar.
Nakwambia kuna watumishi wenye vitu vikubwa vya Mungu,
I'm telling you, there are ministers who have great things of God.
lakini kwa sababu hawajajua namna ya kushughulikia madhabahu,
But because they have not known how to deal with the altars, there's nowhere they are going.
hamna mahali wamefika. Tunao washirika wabobezi wazuri kabisa, wanastahili kuwa watu wakubwa sehemu mbalimbali hata katika nchi, lakini vita iliyo kwenye malango yao inasema haiwezekani huyu mtu kuwa hivi.
We have members, good members in the church. They're supposed to be great men in the country. But the war that is on their gates, it is saying it is impossible this person to become this.
Huwa anatoa ushuhuda wa mzee mmoja ambaye alinifuatilia,
I normally give a testimony of a man who followed me.
alafu akanipigia simu akaniambia naomba uniombee.
And he told me, man of God, pray for me.
Nikamuuliza nini? Akaniambia kila siku usiku kuna joka linakuja, naliona kwenye maono, linameza vitu vyangu.
I asked him what? And he said, every day at night, there is a snake that comes. I see it in vision. And it swallows my things.
It's not a joke.
Sio utani.
He was somewhere, a boss somewhere, akafukuzwa kazi mahali ghafla.
Alikuwa bosi mtu mkubwa sehemu fulani. And he was chased from that place.
He ran to zero.
Akashuka akawa sifuri.
Anasema naliona linakuja linameza,
And I saw the snake coming and swallow.
huku linacheka.
And it was laughing.
Akaniambia lakini hii imetokana na nini?
But he said, this one, what?
Nilipokuwa na mali Baba yangu alikuwa anaishi kijijini huko.
Before My father was living in the village.
Na nilikuwa kila mwezi lazima nimtumie baba yangu mbuzi wa kafara.
And every month I used to send him a goat for sacrifice.
Kwa baba anamwambia, mwanangu muda umefika.
Well, daddy tells my son, time is now.
Anatuma hela.
Send the money.
Wanafanya ile ibada wanaoifanya.
And they make the offering.
Yeye hahusiki, lakini haendi physical, lakini mbuzi inatumwa.
He does not go physically, but he sends.
Yeye huko mjini anafanikiwa.
He's here in town and he's successful.
Anapandishwa cheo ofisini.
He was raised to become a boss.
Anapandishwa hivi na hivi na hivi. Then do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
Yule baba akafa.
That man died, the father.
Alafu habari ya kutoa kwenye ile madhabahu ikakatika.
And giving to that altar stopped.
Kwa hiyo hakuwa anatuma mbuzi kama alivyokuwa anatuma tena.
So he was not sending the goat just like he was doing.
Baada ya muda baba yake akamtokea kwenye ndoto.
After some time, his late father appeared to him in dream.
Akamwambia tuna njaa huku.
He told him, we are hungry here.
Mbona hauleti tena?
Why are you not bringing the sacrifice?
Sasa hiyo ndo ameanza kufuatilia fuatilia watumishi nini.
That time he was following the ministers.
Na wewe ambao unafuatilia fuatilia watumishi bila maarifa ndo unangoja ugongo vizuri.
You that is following ministers without understanding, they
Maana kuna watu wanaamka from nowhere tu, they don't know anything, na hawataki hata kujifunza kuhusu Yesu, hawataki hata kukaa ndani ya makanisa, hawataki kuwa na madarasa ya kukua kiroho, wanataka wanyanyuke waanze kupambana na vitu.
don't know how to learn about Jesus. They don't want to stay in the church. They don't have spiritual classes. They just want to raise and start dealing.
Hakika yake we ni kafara inayotembea.
You are the walking sacrifice.
Haya mambo ya rohoni hayahitaji emotions na misisimuko.
These spiritual things do not need emotions.
It needs proper training. Oh.
Inahitaji kufundishwa.
Wakamwambia tuna njaa.
They told him we are hungry.
Akakataa.
And he refused.
Akakaa wiki moja, wakamtokea tena kwenye ndoto.
He stayed 1 week and they appeared again.
Hizi madhabahu ni halisi kwenye ndoto za watu.
These altars are real in people's dreams.
Wengine ni kwa sababu tu hawaelewi maana ya ndoto zao ni nini.
Others is because they do not understand the meaning of their dreams.
Wakamwambia kwa sababu umekataa,
And they told him, because you have refused, now
sasa tutachukua kila ulicho nacho.
we'll take everything you possess.
Akashtuka.
And he came out of that vision.
Ndani ya wiki moja akafukuzwa kazi.
After 1 week, he was chased away from the job.
A boss. Baada ya hapo anaona lile linyoka kwenye ndoto kila siku usiku
After that, he was seeing that snake in the dream every night, swallowing his things.
linameza vitu vyake. Wakati nakutana naye akaniambia kitu cha ajabu sana.
While I was meeting him, he told me something very strange.
Akaniambia, mtumishi, sijui utanisaidiaje.
He told me, man of God, I don't know how you'll help me.
Nina madeni zaidi ya bilioni 1 nadai.
I have debts of more than 1 million.
I have many people that can support me. Ananionyesha namba za watu wakubwa walionao.
Watu wengi wapo wa kunisaidia. Great men that he had.
Lakini wote hawawezi kumsaidia chochote, maana miungu ndio iko nyuma yake.
But all they cannot help him because God is behind it.
Watu wengi hawajui miungu inafanya vita kwenye malango yao.
Many people do not know that the gods make war at their doors.
Inazuia uzao wao.
They stop their generation.
Inazuia watoto wao.
They stop their children.
Inazuia kazi zao.
They stop their work.
Inazuia vipawa vyao.
They stop their talent.
Inazuia kila walichonacho.
They stop everything they have.
Wanahitaji Mungu aingilie kati
They need God to intervene
ili wafunguliwe watoke pale Mungu anapotaka.
for them to be delivered.
Wako watu wanaishi maisha ambayo kwa kweli vita yao ni kwenye ulimwengu wa roho.
There are people that live life that their war is in the spiritual.
Wamefanywa maskini, sio kwamba hawafanyi kazi,
They are made poor. It's not like they are not working.
ni kwa sababu ya maamuzi waliochagua kumfuata Yesu.
Because of the decision they made to follow Jesus.
Na kumekuwa na vita katika malango yao, na hawajui namna ya kukomesha vita za malango yao.
And there have been war in their doors. And they don't know how to end the wars of their doors.
Kwa hiyo wako wanafikiri ni kama wanaukulia wokovu ama ni mapito,
They think that they are going through salvation.
lakini kumbe hawajui ya kwamba Mungu anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
They don't know. God says you know the truth, and the truth will set you free.
Kwa sababu hakuna aliye mkuu zaidi ya Mungu wetu.
Because there is no any greater person than our God.
Miungu yote ni kazi ya mikono ya wanadamu.
All other gods are the works of men.
Hata shetani mwenyewe ni kazi ya mikono ya Mungu.
Even Satan himself is the work of God.
Lakini Mungu tuliye naye ni mkuu zaidi ya mawe walioabudu baba zako, zaidi ya mamiti walioinamia ndugu zako.
But the God we have is great. More than the one that worshipped their fathers. More than the ladies that worship other gods.
Huyu tunayemwabudu ni muweza.
This one is a great God.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen if you understand. Like Abraham, just think.
Wewe jaribu kufikiria, Israeli wanalia na Gideon naye analia.
Israel is crying and Gideon is also crying.
Mungu anamtokea Gideon, anaambia Bwana yupo pamoja nawe shujaa.
God appears to Gideon. He tells him, God is that.
Sasa kama Bwana yuko na sisi, mbona haya yametupata?
He said, if God is with us, why is these things happening?
Mungu anaambia wewe nyenyuka, nitakuwa pamoja nawe.
God saying, you raise, I will be with you.
Sijaongelea habari ya ninyi, naongelea habari ya wewe.
I have not spoken with other people, I speak to you.
Gideon anakubali Kuitii sauti ya Mungu.
Gideon agrees To obey the voice of God.
Moja ya elekezo la kwanza, amka kaivunje madhabahu
One of the first instructions, raise and break the altar of Baal your father.
ya Baali baba yako. Watu wako hapa wanajua vitu wanavyopitia kwenye maisha yao, kwenye uchumi wao, wakati mwingine kwenye makanisa.
There are people who are here, they know the things that they are going with in their lives, in their finances, sometimes in the churches.
Unakaa na kanisa halikui, haliongezeki, unaishi maisha magumu, unapita mahali pagumu, ni mchungaji, ni mtumishi, ni nani, lakini kuna mahali lazima uamke.
You stay with a church which does not grow. It does not increase. You live a difficult life. You pass through a difficult moment. You are a pastor. You are a man of God. But there's a place you have to raise.
Bwana ametaka uisikie sauti hii, maana ipo madhabahu itaanguka, na hii madhabahu itakapoanguka, maisha unaoishi leo hautaishi tena, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai.
God wants you to hear this voice. Because the altar will fall. And that altar, when it falls, your life that you live today, you shall live it no more by the blood of the Lamb.
Biblia inasema msio watu wa kudharau vifungo vyenu,
The Bible says you should not people to despise your ties.
visije vikakazwa.
They should not be strengthened.
Kwa kadri unadharau kifungo cha kiroho, kwa kadri hiyo hiyo unakazwa.
The more you despise the spiritual tie, the more it becomes strong.
Kifungo kinasema hutakuwa mhubiri wa kimataifa.
The tie says you shall not become an international preacher.
Unapambana usiku na mchana.
You struggle day and night.
Sasa unavunja, lakini unaona mpenyo unapotea tena.
You break, you see it.
Kifungo hichi nitakuonyesha kinaweza kikaja kikakuingiza kwenye uovu.
This tie, I'll show you, it can enter you into iniquity.
Upendi uovu huo, upendi dhambi hiyo, lakini kwa sababu ni agano la madhabahu ya kwenu, inasema there is no way out, you can make it.
You do not like that iniquity. You don't like that sin. But because it's the covenant of the altars of your fathers, inasema hakuna namna yote, you can make it.
Kinazuia watu wakuu wasitokee,
It stops great men not to appear.
kinazuia watu wakuu wasitokee.
It stops great men to appear.
Wanapingwa kwenye huduma, wanapingwa kwenye ndoa.
They are stopped in ministry. They are stopped in marriages.
Wengine hata wakiolewa, wakifungia ndoa kanisani lazima zife.
Others, even if they're married, when they marry in church, they must die.
Hicho mbona nimempata mwanaume kanisani?
Why I got a man in church?
Miungu inasema a, sisi tunataka tukupe wa kwetu.
God says, we want to give you ours, gods and altars of fathers.
Miungu na madhabahu za mababa. Ni jambo la ajabu sana.
It's a very strange.
Gideon, Mungu akamwambia nenda kavunje madhabahu ya Baali baba yako.
Gideon was told by God, go and break the altar of your father.
Sasa Mungu wewe unaweza, mbona unanipa ile kazi?
But God, you are capable. Why are you giving me this job?
Anajua you will never be anyone if there is an altar that is opposing you.
Akamwambia huwezi kuwa mtu yoyote kama kuna madhabahu. Nenda kuzuia.
Lazima unyanyuke useme itakuwa madhabahu moja na kutakuwa na mchungaji mmoja
You must raise. You must say it shall be one altar and one pastor.
na tutakuwa na kuhani mmoja ambaye ni Kristo Bwana wangu.
And we shall have one priest. That is Jesus, my son.
Na hizi madhabahu zingine zote lazima zinyamaze, lazima zifishwe na ziniache niende mahali Bwana anataka.
And all these other altars, they should keep quiet. They should be made small. And they should leave me go where God wants me to go.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen if you understand.
Bwana anamwambia Gideon, nenda kavunje madhabahu ya Baali,
God tells Abraham, go and break the altars of Baal.
ya Baali baba yako, na anamwelekeza namna ya kuivunja.
Baal, your father. And he instructs him how to break them.
Jaribu kufikiria kama na Gideon asingeisikia sauti ya Mungu,
Just think, if Gideon did not hear the voice of God,
maanake taifa zima la Israeli lingekuwa watumwa kwa Wamidian siku zote.
that means the whole nation of Israel would have been the slave.
Ndivyo ilivyo mbaya, au usipoisikia sauti hii ya Mungu ya kukusaidia,
If you don't hear this voice of God that wants to help you,
unaweza kujikuta familia yenu yote inaendelea kupita mahali pagumu.
you might find your whole family continue to pass through a difficult time.
Mimi nataka nikwambie neno moja katika jina la Yesu.
I want to tell you one word in the name of Jesus.
Haijalishi shetani amekufunga wapi.
It doesn't matter Satan has tied you in which way.
Hii inaitwa final touch.
This is called the final touch.
You know, nimekuambia kama hizi madhabahu zinakupinga,
I told you, if these altars are against you,
it is impossible to fulfill your vision.
hauwezi kutimiliza maono yako.
Is until you hear him.
Ni mpaka utakapomsikia.
Kama zinakuzuia, zinasema huwezi kwenda, zinasema huyu ni wa kwetu.
If they stop you, they say you cannot go. They say this is ours.
Halo, kuna mahali huwezi kufika,
Hello? There's a place you cannot go.
ni mpaka uamke kama alivyoamka Gideon.
It's until you raise, just like Gideon.